Huyo ni shabiki wa klabu ya Young Africans, msikilizaji, akiwa Benjamin Mkapa Stadium. Tupo mzee Utopolo. Mambo vipi?
Bwana safi kama La, wananchi ni mwingi sana.
Au nyama?
Unyama kwao, sisi sio wanyama, si binadamu.
Wao wanasema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Ubwela ndo hatujaelewa una maana gani. Ila ubaya kwa sababu tulimtenda kitu kibaya. Tulimdufua msimu uliopita. Tulimdufua mzunguko wa kwanza 5, mzunguko wa pili 2. Huo ndio ubaya. Sasa huo ubwela huo tunataka tuje tumuulize siku ya Alhamisi ubwela una maana gani? Ni Kihehe, Kisukuma, Kinyamwezi, Kinyakyusa, Kimakonde, ndio kuja kumuuliza. Ila mtoto wa MUDI yule kwa pira lile ambao nimeliona jana katika misimu yote naweza nikasema wana timu mbovu sana sijaikona. Sana sasa watoto muda wamejiongeza. Wakiona ligi tena wamekosa msimu huu. Unaona marastamani wako kibao pale. Wataanzisha bendi ya lege. Wapo ndo watoto muda amepatia. Maana sasa tukiangalia kwa watoto muda, marastamani wapo kibao. Kwa hiyo ni jinsi gani kwamba akiona kwenye ligi wamekosa, FA wamekosa, wanaanzisha bendi tu ya lege sote ni ndugu. Lakini kwetu sisi tunaanza na ngao ya jamii siku ya Alhamisi, yaani tarehe 8. Mtoto wa MUDI tunakwenda kumnyoa mapema tu kaka. Kwa timu lile bovu la chekechea vitoto vidogo vile. Wanasema sisi tumesajili wazee. Sasa sisi tuna vijana, wao na wazee, sisi tuna wazee na vijana. Siku zote sijawahi kuona mtoto akamlea mtu mzima. Mtu mzima ndo mlea kijana. Kwa hiyo siku ya Alhamisi ni kwenda kumlea yule mtoto na kumfundisha soka linatembezwa tembezwa.
Mtoto Polo, jana tumemtazama Charles Ahoua alifanya vitu vyake. Alafu kuna mtu katikati anaitwa Fernandez.
Sema Debora, wamalizia kabisa, sema Debora, Debora. Sasa unaposema umeviona vitu, nimeangalia 45 za kwanza. Unaona mpaka mpira unakwenda kutamatika 45 za kwanza, hao watoto wa MUDI hawajapiga shuti off target ya hata moja. Kipindi cha pili kilipoanza mtoto MUDI akajiongeza. Baada ya kupelekewa moto ulimi umemtoka kama ndara kwa 45 za mwanzo, wakajiongeza, akatumia pesa kwenye mpesa, mpira akakubali ile pesa, mwisho wa siku mpira akarudi nyuma na kufunga magoli mawili. Sasa tunaangalia sasa, jana naweza nikasema wamekutana pipa na mfuniko. Jana APR na watoto wa MUDI wamekutana pipa na mfuniko shehe. Ninavyokueleza pipa na mfuniko. APR kwenye michuano ya Kagame kakamata nafasi ya pili, mtoto wa MUDI kwenye ligi kakamata nafasi ya tatu. Sasa mwambieni mtoto wa MUDI siku ya Alhamisi ngao ya jamii finali anakwenda kukutana na bingwa wa ligi kuu pamoja na FA, bingwa wa Toyota Cup pamoja na Safari Lager. Sasa miamba hii ambayo tumeliona inatangaza soka safi kule kwa mabiba South Africa, nimecheza na timu inayoshiriki Bundesliga kutoka Ujerumani. Ni jinsi gani kwamba kwanza mpira wetu sisi ulikuwa una hata kificho kaka, kila mmoja alikuwa anaona bana, lakini watoto wa MUDI tangu wameenda Misri mechi zao zilikuwa zionekani kaka, walikuwa wanacheza asubuhi. Sasa asubuhi wanapatikana madereva bodaboda. Sasa wamecheza kwa mechi za kificho, hata ukiingia kwenye mtandao wa Facebook watoto wa MUDI waone wanaporukaruka wale. Sasa mtoto tumekuja kuona jana hapa pira bovu kweli kweli kaka, na kocha yule ni jinsi gani kwamba kila goli likifungwa alikuwa anaruka mpaka bukta ndani inaonekana, yani amini kama goli limefungwa. Sasa yule ana mfumo kama wa nani yule kocha wao alimletaka anaitwa Roberto na jina jepesi kama mgogo, ilikuwa likipatikana goli anaruka mpaka pesi inaonekana ndani. Kwa hiyo naye mwenyewe alikuwa na imani. Sasa baada ya kumdufua yule aliyochukua ngao ya jamii ambao ni Roberto na jina jepesi kama mgogo, baada ya kumtimua kumdunda tano akamtimua, wakamleta Robert nani Mchicha, kaja dirisha dogo yeye hajakaa, wamemtimua. Sasa huyu ambaye amekuja jana amecheza hapa, kocha ambaye hata jina watoto wa MUDI walikuwa wamjua, wamekuja kumjua jana. Hata wachezaji wenyewe walikuwa hawajulikana, walikuja kuwajua jana. Ndio maana ukiangalia hata majukwaa watoto wa MUDI walikuwa wamepoza, wanasema tumepigwa, imepatikana penalti yeye na kipa. Mwisho bang, ngome mbam ndani, imerudi ndani mpaka yule boss wao MUDI anabaki amekamata kichwa kwa mama mama. Yaani timu lenyewe ndio hili jamani. Mbona nani wale Yanga mbona wanakuja kutuwamba nyingi? Baba, hatuongei sana. Acha tushushe squad zetu humo ndani. Tips yetu pila baba mkanye mwanao. Tutakwenda kumpelekea siku ya juma ngapi? Toto MUDI amenifunga mimi mara mbili kwenye ngao ya jamii. Ngoja.
Ana hasira na wewe.
Ana hasira na ukiwa na hasira sana jiandae kuzaa. Nimekwambia mtoto wa MUDI huyu au ana hasira asiwe na hasira. Alafu sasa mimi ningemwomba Pila Gamondi Pila Argentina siku ya Alhamisi asipeleke squad nzima ya Yanga. Apeleke wachezaji wanne tu. Mtoto wa MUDI bado anakufa. Yeye mtoto wa MUDI apeleke tops nzima ndio anapeleka wachezaji wanne. Nina mme wao Dube, napeleka Chama, napeleka Bareke, napeleka Zizi Ki Blockbuster one Misery. Wachezaji wanne tu. Watoto wa MUDI apeleke timu nzima. Mtoto wa MUDI bado anakufa. Kama uamini njooni waandishi wa habari. Mtoto wa MUDI mlete, leta kiumeni, leta kiumeni. Anapasuka mapema tu kaka. Na hivyo wamejitengenezea wao wenyewe sanda. Gani kwamba anakwenda kumdufua mapema tu.
Jana hajaweza kucheza kwenye bull performance ambayo ile hali ya juu kwa sababu msije mkawaibia material yao.
Sasa mimi nakwambia Utake usitake, nikiwa kama rais wa Tanzania, mtoto wa MUDI pale jana ndo kacheza mpaka akajimaliza kaka. Kama ni gari kakanyaga 150 zote kamaliza. Lakini mimi hapa ndo kwanza naanza. Kama uamini sikusubiri. Ndio nimekwambia mimi nikiwa kama rais wa Tanzania semaji ya kafara kujitegemea. Mtu wa miwani mitatu. Mtoto wa MUDI akinifunga Alhamisi, nimetoa ngao jamii, naomba achukue kwanza miwani, hiki kilemba, wachukue nguo zangu zote waondoke nazo. Natembea uchi mpaka majoe mimi. Nimekwambia hivi, tena mimi wanaangaliaga angalia miwani.
Sikusikia.
Naomba swala hili naongea mimi nikiwa na akili zangu timamu. Naomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania isiingilie, polisi naomba isiingilie. Mtoto wa MUDI akinifunga Alhamisi amenitoa. Naomba saure nguo zangu zote za Golden Nifu waondoke nazo, kuanzia kilemba, miwani, vyote waondoke navyo. Natembea uchi mpaka majoe mimi. Mtoto wa MUDI anifunge mimi mara mbili kwenye ngao ya jamii. Mkoani Tanga alinifunga ngao ya jamii kaondoka na kombe. Safari nusu finali anifunga mimi mtoto wa MUDI huyu huyu timu la bovu hili. Nimesema akinifunga naomba achukue nguo zangu zote, natembea uchi mpaka majoe. Mtoto wa MUDI anakufa kaka. Tuko vizuri kaka. Tuko vizuri, tumemwandalia pia la baba mkanye mwanao. Mlete mtoto wa MUDI, mlete mtoto. Debora wapi Debora? Alhamisi baba mkanye mwanao na pira kiangazi. Pira tsunami, unajua pira tsunami, pira cross kamba. Wewe sasa kukutana pira cross kamba.
Shukrani mtazamaji wangu, ni MZEE UTOPOLO akimwamua mtama kwelikweli kuelekea mchezo wa tarehe 8 hii leo, ikiwa ni mchezo wa siku ya mwananchi, kilele cha wiki ya mwananchi kimekamilika hapa katika uwanja wa Estadio de Benjamin Mkapa. Sasa ulikuwa nami mtu mzima Tyson Winga Masala kwa majina yake Brazil, ambao niko kushirikiana kabisa wa Asif, tunashikia live kabisa kuelekea mchezo huo ambao unaendelea. Dada, mambo vipi? Shwari, usiogope. Kidogo tu.
Poa.
Uko shwari?
Niko poa.
Umejiandaje kwa mchezo?
Ah, tumejiandaa vizuri.
Uko poa?
Niko poa.
Mchezaji gani ambao unaenda kumtazama siku ya leo umemvutia kutoka nyumbani?
Ah, Aziz Ki.
King. Anakosha kweli kweli.
Vibaya mno.
Jina lako ni nani?
Jina langu naitwa Mwajuma Edward.
Majuma Edward. Huyo ni shabiki wa klabu ya Young Africans, mwanadada Mwajuma Edward. Na shabiki wa pili hapa. Dada, mambo? Shwari pia.
Poa.
Kwa shwari? Naona kwanza umependeza, umenyoa, umependeza kweli kweli, umevutia kweli kweli.
Shwari.
Hii leo mchezo unasemaje?
Mchezo mzuri.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia siku ya leo?
Mchezaji nanovutia? Anivutia sana Dube.
Dube. Jana tumeshuhudia wenzenu wamejaza uwanja saa 7 tu, saa 5 uwanja ushaje ushafurika, na nyewe bado.
Ah, bado muda. Yaani hapa ikifika saa 10 uwanja wote unajaa. Wewe uogopi au?
Mimi siogopi.
Uogopi? Haya. Ndio hivyo.
Niambie mchezo wenu wa leo ni
Tumejiandaa vizuri. Wao wanasema sijui wana nani, sijui wana nani huyo.
Charles Ahoua.
Ah, yaani huyo haoni ndani mbele ya Aziz Ki na Baleke. Ah, na Dube. Wao wenyewe wanajua.
Wewe mchezaji gani ambao unaenda kumtazama siku ya leo ambaye anakuvutia kweli kweli ambao
Yaani mchezaji wao ulivutia sana Aziz Ki.
Aziz Ki? Kwa nini Aziz Ki? Why Aziz Ki?
Aziz Ki anafanya vizuri. Kwenye kiungo, yani kwenye kila kitu.
Chama moja misi.
Eh?
Chama.
Sijamisi zaidi ya Gamondi. Gamondi kocha.
Sio chama moja misi.
Chama sio sana. Haya.
Sio sana. Shukrani. Bwana Chama.
Ukishika maiki nyingi unakuwa na kitete.
Unajua kwa sababu gani? Nataka kumkaumba jamaa mwenyewe hataki jambo lile.